SISAE BOGALLA, mimi nafanya kazi ya upatanisho katika ili shirika la Inua Dada. Shirika la Inua Dada ni shirika changa ambayo ilianza miaka michache iliyopita, ambayo inasaidia watu katika kaunti hii ya Marsabit kupata haki kwa njia rahisi bila malipo. Na mimi ndio nafanya katika ofisi hii ya Mediation and Legal Aid Service Center ambayo nafanya mimi nahusika na mambo ya upatanisho na tuliweza kuanza mwezi wa Februari mwaka huu, na tangu tuanze tuliweza kupokea zaidi ya kesi 166, na kati ya hayo tulikuwa na kesi ambayo ni ya upatanisho kama 20, na hapa tunafanya kesi bila malipo, hakuna pesa ambayo inalipiwa. Shirika letu linagharamikia kila kitu, na kuna upande mwingine ambayo unapatia usaidizi kwa watu ambao wanahitaji usaidizi ya kisheria na hailipiwi pia. Nafanya kazi na project ama project officer wangu ni lawyer ambayo anasaidia upande wa usaidizi wa kisheria, na watu wengi sana wameweza kukuja. Tulikuwa tumetembelea sehemu za prison kufanya legal aid clinic, ambayo hapo pia tunapata watu wengi ambao wamehukumiwa kwa njia ya pengine shida ambayo hawakuweza kujitetea, wamefungwa. Sasa tukienda kufanya hiyo legal aid clinic, wengine wanapunguziwa, tunaleta watu ambao wanahusika katika ile kesi kama ni judges, idara ya polisi, tunafanya kazi pia na idara ya prison. Wengine wanapunguziwa, wengine wanafanyiwa review, kuna wengine wameachiliwa, kuna wengine wamewekwa probation. So tunasaidia watu kupata haki ambayo si ya gharama, kwa sababu si kila mmoja hapa Marsabit ambaye anaweza kuaccess ama kufikia ile ama kupata ile huduma ya haki. Na katika katiba watu kila mmoja angefaa kupata haki. Haki ingefaa kupatikana kwa kila mtu kwa njia rahisi. Na tuliweza kupokea pia cases 20 nini 55 za watu ambao wanatafuta citizenship. Mediation nilisema ni 20, na tunafurahi ya kwamba tulipata wateja ambayo pengine walikuwa wamefile cases ambazo tunafanya, wengine walijileta hapa, kuna wengine tunapata kutoka kwa idara ya mahakama kama Kadhi's Court. Kuna kesi ambayo tumefanya ambayo ilikuwa imepelekwa huko kama divorce, wenye wahusika walienda kutalakiana, lakini tuliwaleta hapa katika mediation office. Saa hizi wanaishi pamoja, wamerudiana na shida imeisha. Kuna wengine walikuwa wameachi, kuna mama ambaye ameachwa miaka 5 iliyopita, analea watoto wake peke yake. Tumepokea kesi kama hizo, tumewaleta pamoja. Saa hizi wana share ile mapato ambayo wanapata kutoka kwa rental, wana share, na si kesi moja, ni nyingi sana. Kuna kesi tofauti za ardhi ambayo tumeweza kupata kama nane kwa hii muda ambayo tuko kama miezi 4 hivi, na hiyo yote tumeweza kupeana mtu ambaye anaweza peana ushauri na usaidizi wa kisheria. Kuna kesi kama nne ya kazi, labor dispute ama employment dispute ambazo tulipata, hiyo pia imeangaliwa na watu wameweza kusaidiwa. Cases mbili kama defilement na zingine ndogo ndogo za kudhulumiwa kwa watu kwa njia tofauti tofauti katika kazi ambayo wanatekeleza, na tumeweza kusaidiana. Tuko na watu wengi ambayo wanaweza toa ushuhuda, wakuje hapa watoe ushuhuda ya kwamba hii ofisi imewasaidia na wamesaidiwa bila malipo yoyote. Sasa kuna wengine wamefurahi, hata tunapata hata feedback, tunapata ujumbe kutoka kwao ya kusema kwamba wamesaidika na maisha yao imebadilika kwa sababu saa hizi wanaishi bila Bila wasiwasi wowote, bila mafikira wowote, na hawajawahi kugharamikia, na kwa njia rahisi bila shida yote wameweza kupata ushauri wa haki ama upatanisho ambayo imeweza kuwasaidia.
Pengine wito wako kwa wananchi kuhusiana na swala nzima la kukumbatia majadiliano kuliko kuelekea mahakamani katika kutatua kesi zao ni upi?
Ningependa kuendelea kusihi watu wa Marsabit kukumbatia mediation ama upatanisho, kwa sababu njia mwingine wa kutafuta haki kama mahakama na nini unaleta mashindano. Kwa katika mashindano ya watu wawili kuna mshindi na mshindwa, na baada ya kushindwa mshindi ataenda, lakini ile uadui bado iko. Hata kama atapata haki katika kufuata mambo ya kisheria huko mahakama, mwenye atashinda atakuwa pengine na furaha, lakini ule kurejesha ule uhusiano kati yake na mwenzake itakuwa ngumu sana. Lakini upatanisho unaleta hawa watu wote pamoja. Mpatanishi anaweza tu kuwasaidia kupata ile suluhisho, na baadaye wataenda waishi kwa njia ambayo itawasaidia baadaye, kwa sababu hakuna mashindano. Wengi sana hata saizi wenye ambao tumewaleta pamoja ni wale ambao wawili wamekosana, imewahusisha familia wote, hata juu kupitia kukosana kwa watu wawili, watu pengine kama watu 20 wanakosana, familia mzima, upande wote mbili wamekosana na hawasikizani, lakini wakikuja kwa upatanisho wote ukisuluhisha ya watu wawili unawaleta hawa wengine pia wahusika wengine pamoja, na unaweka amani kati ya watu kupitia watu wawili unaweka amani kati ya watu zaidi ya 50. So, na wakirudi huko pia wanaishi na wanafanya kazi pamoja. Na tungewaomba watu wa Marsabit waendelee kukuja hapa, tutawapatia hiyo ushauri na upatanisho kwa bila malipo yoyote, na tungewaomba wakuje kwa sababu ni njia nzuri ambayo haitaleta mashindano, ambayo itawapatia wao wote fursa ya kusema suluhisho ambayo katika shida ambayo wako nayo, na baadaye pia wataenda warudi nyumbani kwa njia salama na kwa furaha. Tungewaomba waendelee kukuja, tuwasaidia, na hata kama hawatapata usaidizi hapa, sisi tutaweza kuwasaidia kupata haki mahali kingine, kwa sababu sisi hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya na idara zingine za serikali na wahusika wengine ambao si wa serikali, na watapata usaidizi kwa hiyo njia. Tutawasaidia mpaka waweze kupata furaha na waendelee kuishi bila matatizo yote.
Aha, hivyo faida za upatanisho ikilinganishwa na mbinu zingine za kutatua kesi.
Upatanisho, kitu cha kwanza, ni njia ya kuondoa mzozo kati ya watu wawili, wahusika wawili. Kitu cha kwanza ni hiyo. Ya pili, hapa kwetu kwanza hakuna malipo. Kitu cha tatu, ama faida ingine ya tatu ni hauchukui muda kama njia nyingine ya kutafuta haki. Kama mahakama unaweza chukua miaka mingi ukitembea, ukiitwa, na ni lazima. So hapa hatuchukui muda. Kitu cha ingine, hakuna mashindano katika hiyo kesi. Faida ingine, wapatanishi ama wahusika wenyewe ndio wanaweka mkakati ya kutatua shida yao. So hakuna ile ya kuambiwa Waihenya lazima ufike tarehe fulani, hakuna. Wao wenyewe watasema, watajadiliana ni siku gani itawafaidi ama haitawasumbua. Wataweka tarehe wao wenyewe. Kwa mpangilio yote huwekwa na wahusika. So hata hiyo ni faida. Nimesema hakuna gharama, muda ni mchache, na tena kitu muhimu zaidi, baada ya kutatuliwa kwa ile mzozo, uhusiano nzuri utawekwa kupitia upatanisho. Sababu kwa ile njia ingine ni kushindana, pengine mshindi anafurahi anaenda, mshindwa atakaa na ile huzuni na ile hasira na kisasi miaka yake yote. Lakini kwa upatanisho wote wawili wataenda kwa furaha wakikumbatiana na hakuna uadui baadaye. Kwa hiyo ndio muhimu zaidi ambayo itaondoa hata mzozo mwingine katika Jamii, kwa sababu ukishindwa na ukuwe na ile kisasi mzazo, kuna chanzo ama possibility ya kuwa na mzozo mwingine kukuja. Lakini sasa kwa upatanisho, kwa sababu wamekubaliana wao wenyewe, wameenda furaha, hata chances ya ama uwezekano wa mzozo mwingine kuchipuka hauko kabisa, kwa sababu wamepatana.
Okay. Pengine mwisho utazungumziaje hali vijijini sasa tangu watu walipoanza kutatua mbinu zao, matatizo yao kwa kutumia mbinu hii ya mazungumzo?
Kitu cha kwanza, ile ambayo nimeona katika mabadiliko ambayo nimeona katika hii njia ya kusuluhisha mzozo ni ya kwamba wahusika ambao pengine kama wangeenda, kama pengine unaona katika wahusika katika ile mkondo mwingine ya kwenda kotini, wanakuanga wakipelekwa huko wanakuanga wanashindana kiasi, wanaficha ushahidi ile mzozo unakuwa ngumu kutatua. Lakini hapa katika njia hii ya kuondoa mzozo, unakuta watu wakiambiwa ya kwamba hii ni upatanisho, wanakuja na ile hari ama nia ya kutaka kuweka suluhu. So hausumbuki kabisa. Hata mimi kama msuluhishi ama mpatanishi napata wakati rahisi ama muda mzuri ya kuwasaidia kupata suluhisho, na naona imeondoa ile fikra ya kwamba wanaenda kuzozana ama kushindana katika kotini. So wakikuja kwa upatanisho, watu wanakuja na ni kama nusu ya ile mzozo imeshapunguka, imeshatatuliwa tayari, kwa sababu wanakuja na ile fikra ya kwamba hii mzozo inaisha na hakuna mashindano na hakuna pengine malipo ama faini ambayo wanalipa. So watu wanakuja wakiwa kichwa yao ama mafikira yao imekuwa sawa sawa kabisa.
Vijijini hali ikoje? Masuala na uwiano na utengamano kati ya wananchi na jamii mbalimbali baada ya matatizo yao kusuluhishwa kwa kuzungumza.
Katika mediation ambayo nimefanya, hata kama ni referrals kwa idara nyingine ama ile nimeweka agreement ama upatanisho, si mpaka saa hizi feedback ambayo nimepata, hakuna ile imeleta shida yoyote. Wote wanakaa vizuri, na nikipiga huwa niko na namba zao hapa ya simu na ninawafuatilia kila siku, na sijasikia wale ambao nimewapatanisha, hakuna mzozo kabisa, wanaishi pamoja na wanashughulika na mambo yao sawa sawa.
Hivyo vijiji vimetulia, kuna uwiano.
Kuna uwiano na watu wametulia kabisa.
Asante.
Karibu.